Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Anawaambia Bwana, hakikisheni huyo mfiwa mnarudi naye. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu kuzika shap na kulia, hatujalia maana tutaonekana hatuna imani.
Mfiwa anatakiwa arudi.
Yaani msiba umeisha, yule mfiwa tukarudi naye kwenye gari. Akapanda gari kurudi ka nani. Sasa nikasema Mungu wangu, sasa hii ni imani, ni mapenzi ya Mungu au ni kitu gani? Kwamba huyu mtu amefiwa na mume wake. Halafu yani ina maana ameenda tu kama kumtupa kama mbwa na ameishia. Mimi nadhani sio halali, ni vizuri kuwaacha ndugu wapendwa wao wanapowafia. Mtu analia. Analia tu. Analia. Labda ni kumtoa kama anapiga kelele mahali. Siku hizi tuna vituko manjonjo manjonjo na TV, basi mnamtoa tu mnaweka pembeni, acha analia. Hawezi kulia milele, atalia mwisho atasema basi bwana imekwisha. Atanyamaza. Lakini kuwazuia watu kulia sio halali. Na sio halali kwa sababu gani? Tumesoma Yohana sura ile ya 11 nafikiri mstari wa 35. Ndio Yesu akasemaje?
Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi kwa sababu Lazaro amekufa. Sasa kama Yesu alimlilia rafiki yake machozi, je, wewe uliyefiwa na baba yako, uliyefiwa na mama, uliyefiwa na mtoto au mume au mke, au ndugu unayempenda, mpendwa kanisani, ni rafiki yako, alikuwa ni rafiki yako, ndio amefariki, Unashindwaje? Yani unazuiliwaje kulia? Kwa sababu of course kuna watu ambao ni roho ngumu. Yani hata akifa nani halii. Lakini sasa kwa mfano haya, Rais Magufuli alifariki. Hivi watu ungewaambia wasilia wangeweza kukubalia?
Hawezi kukuelewa.
Wanaona wewe ni pepo kabisa. Wewe unatuzuiaje sisi kulia? Watu walikuwa wanalia, wengine wanazimia, wengine wanafanyaje, lakini mwishowe walinyamaza. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha sidhani kama ni imani kwamba huyu mtu ana imani sana. Ndio maana yani yeye ni roho, yani mke wako au mume wako amefariki au mtoto au mzazi, Yani wewe ndio uko mstari wa mbele, Kukaribisha hata wageni, Unacheza na karata hapo, yani hujali kweli. Sidhani kama ni katika imani tuko sahihi. Na kwa sababu Biblia ni kubwa, mtu anaweza kusema Biblia inasema wala msihuzunike sana. Kama na wengine nao wasiokuwa na matumaini katika Wathesalonike. Ni kweli. Ni kweli. Ipo ile mtu sasa anaweza tu akapitiliza tu. Kuna watu wamefiwa miaka na miaka, lakini anasema nini, nikikumbuka tu naanza tena kulia. Sasa huyo ana matatizo. Lakini ile hali ya ile tukio limetokea hivi, lazima uhuzunike. Kuna ubaya gani? Yesu alilia. Wewe askofu unazuia watu kulia, wewe ni nani? Wewe mtume unazuia watu msilie. Wewe mchungaji, sidhani kama ndio maana Yesu kuna wakati aliwaambia wanafunzi wake, hamjui roho mlionayo. Maana alikuwa anatembea anakwenda, alivyokuwa akikaribia wale wa Samaria kumpokea kwenye mji wao, hawakuonyesha yani nani ya kumpokea Yesu. Wanafunzi wakasema, Bwana, tushushe moto kama Elia alivyofanya hao watu, kwani wakupokea wateketezwe nao na moto. Yesu akawaambia, hamjui roho mlionayo. Mimi sikuja kuangamiza roho, bali nilikuja kuokoa. Yaani roho ya kukosa huruma ndio ilikuwa imewavaa wanafunzi. Yaani eti kwa sababu hawajampokea Yesu tu hawajamkaribisha, yani wataka moto uje wateketeze kile kijiji chote. Basi ndio onekane sasa ni nini. Yesu hakuja kufanya hivyo. Yesu alikuja kuwatafuta hao waliopotea na kuwaokoa. Kwa mimi nadhani kulia kwenye msiba sio dhambi, na kama mtu akiwa amehuzunika basi, na ndio maana Biblia inasema huzunikeni na huzunika, lieni na wanaofanya nini? Wanaolia. Sasa sisi tunatoa wapi maandiko ya kuwazuia watu kulia na wamefiwa na wapendwa wao? Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine, na labda nitawaachia watangazaji wataweza kuhitimisha, lakini nadhani hiyo ndio msimamo mzuri wa neno la Mungu. Karibu sana.
Asante mtazamaji, natumaini kwamba mjadala umeenda na kulikuwa na pande mbili. Yupo aliyekuwa nakubali kwamba kulia si sawa, lakini yupo aliyesema kwamba kulia ni sawa sawa. Lakini yote na yote tulikuwa tunajaribu sasa kuangalia ubinadamu uko wapi. Lakini katika hitimisho tunaambiwa kwamba huzuni lazima ipo Mtu wako wa karibu anavyoondoka, basi lazima uhuzunike. Hatuna la ziada. Mimi naitwa Ana Ruben kwa niaba ya wote ambao tulikuwa pamoja hapa mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.